Moja kati ya vitu ambavyo wanamama wengi ama wanawake ama wadada wengi ambavyo watamani kuwa navyo katika maisha yao ni kuwa na ndoa, yani kuweza kuolewa. Na katika ndoa kunakuwa kuna mambo mengi sana na changamoto nyingi ambazo zinapelekea ndoa nyingi kuweza kuvunjika, na hicho ndicho ambacho kimetokea leo kupitia kwa mwanadada Official Shilole, moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya biashara ya chakula, moja kati ya wanadada wanajituma sana, na by the way wote tunafahamu kwamba ameweza kuolewa na Uchebe, fundi gereji wenyewe ambavyo wanamuita. So ndoa ya Shilole ilikuwa ni moja kati ya ndoa ambayo ilitulia sana, haikuwa na skendo nyingi, lakini hivi karibuni, yani kwa siku ya leo, pameibuka shagalabagara ambayo Official Shilole mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti picha akionekana yuko na majeraha mengi sana usoni, na akiandika caption nzito sana ikimaanisha kwamba ameweza kupigwa na mume wake Uchebe, lakini pia maneno ambayo ameandika mle ndio ambayo yalipelekea kuvuta hisia za watu mbalimbali ikiwemo mastaa, lakini pia mashabiki na hata wewe ambaye nakusogezea story hii leo kupitia Davistar Mata Media. Bwana Official Shilole aliweza kuposti picha ikiwa inamuonesha amepasuka pasuka usoni kwake akiwa na majeraha ambayo aliandika, alisindikiza na maneno haya hapa ya. Posti ya kwanza aliweza kuposti na akaandika, ila sina namna, maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa, jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama wa Uchebe, ila mama aliamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaika mambo yangu ya ndoa, hii itumike kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu. Hayo ndio maneno ambayo aliyaandika Official Shilole kupitia akaunti yake ya Instagram, akiyasindikiza na hiyo picha ambayo ilimuonesha akiwa na majeraha makubwa sana usoni mwake, na hii inapelekea kabisa kwamba Uchebe ambaye ndio mume wake na amehusika katika majeraha hayo ambayo ako nayo Shilole usoni mwake. Na mastaa wengi walionekana kuguswa na hii issue na kuweza kutoa komenti zao pale, lakini pia Shishi hakuishia hapo, akaandika na kusema kwamba mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu Chebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua anaendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali na bado manyanyaso mengine yanayokosesha hii ninayoita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya, kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu, kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania ama mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namuheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizi. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa, na jamii inanitazama mimi kama mfano. Hao ndio maneno ambayo ameandika Official Shilole kupitia hiyo picha ambayo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akiweka wazi kwamba ameamua kuachana rasmi na mume wake Uchebe kutokana na kipigo ambacho amekipokea. So kupitia hili ambalo amelifanya ama limemtokea Shilole, basi kama ambavyo nimekueleza kwamba baadhi ya mastaa walionekana kulipokea kwa namna moja ama nyingine na kumpa pole Shilole kutokana na kile ambacho amekipata. Official Nandy aliweza kudai na kuandika aisee, akaweka emoji fulani hivi za kulia, alafu akaandika Mungu akuinue sister.
Wolper Stylish naye hakusema chochote kutokana na hichi, aliweza kuonekana na kuposti emoji za kulia tu, akimaanisha kwamba ameguswa sana na hili. Wanawake ndio walikuwa wakionekana wengi sana kuweza kumpa pole Shilole, lakini pia Elizabeth Michael pia naye aliweza kusema pole sana sister, Mwenyezi Mungu akupitishe katika hili. So comment ni nyingi sana za wasanii, hasa wasanii wa kini. Hizo ni baadhi tu ambazo nimeamua kukomea leo hii kutokana na hichi ambacho kimetokea kwake Official Shilole. Wewe kama mdau, mpenzi wa muziki, lakini pia kama binadamu, swala la ndoa ni swala la wanawake, lakini pia la wanaume pia. Hili umelipokeaje kutokana na hichi kipigo kikubwa ambacho amekipokea Official Shilole kutoka kwa mume wake? Je, sababu hasa ni nini na kwa nini Shilole apigwe? Je, kuna ulazima katika ndoa wanandoa kuweza kumaliza hasira zao ama tofauti zao katika njia ya vipigo? Utatuambia kupitia comment section ili tuweze kwenda sawa kabisa. Lakini pia unaweza ukasema chochote kwa wanandoa wowote wale tukiana na Shilole. Ni kipi ambacho kifanyike ili kuweza kuepukana na vitu kama hivi, na je, ni sahihi kuweza kuweka mtandaoni vitu kama hivi vya ndoa na kuposti na kudai kwamba amepigwa na ameamua kuachana na mpenzi wake? So comment zikawa nyingi, lakini wapo ambao hawakosekanage wananzengo nao ambao wanasema ndoa mnafungia chumbani, lakini mkiachana mnaachana mitandaoni. So hao ni maneno ya wananzengo. Pia tunaruhusu comment lakini matusi haturuhusu. Drop comment yako hapo chini kwa comment section tuweze kwenda sawa. Hii ni Davistar Mata Media na mimi naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Ni Instagram na Facebook kwa jina moja tu la Shebi Alawi.